Mbili ambayo yanasema the borrower is a slave to the lender. Si ni kweli? Kwamba Wakenya hivi, sheria ya Kenya kwa sasa haijatusaidia sana tuwe na akiba. We of savings in the Republic of Kenya. We Bible tells us that we should. You can never have an inheritance to leave to your children if you don't save. Tunaelewana? Na tulitengeneza sheria. Mimi nataka niwaulize Wakenya, imefika wakati we must save ili tuwe na pesa ya kuweza kuendesha mpango yetu ya maendeleo. Tayari nimeongelesha wale watu wa kutusaidia kukusanya ushuru, kwa sababu ile ushuru ndio itatusaidia kupeleka Kenya mbele, lakini vile wanatafuta wakati huu haiwezi kutafutwa kwa kisirani, haiwezi kutafutwa kwa fujo, haiwezi kutafutwa kwa kulazimisha wananchi. Na tumekubaliana na wao ya kwamba watakuwa wangwana, watakuwa na heshima, na tutapanga pamoja na wao aweze kulipa ushuru, na mimi ndio lipa ushuru, ndio wengine wanifuate. Mimi nawaambia Wakenya mambo mawili. Tuko na nafasi ya kukwamua uchumi wetu. Ni kwamba ili tuweze kukomesha kukopa pesa, sasa karibu inafika trilioni 10, na ni lazima tusimamishe. Lazima kila mmoja wetu, yule ambaye uko na biashara, tulipe ushuru. Kila mmoja wetu alipe kodi ya serikali, ndio tuwe na pesa ya kuendesha taifa letu la Kenya. Mimi nawaomba Wakenya wote, tumeambia watu wa Kenya Revenue Authority wajipange, wawache fujo, wawache kisirani, wawache lazima waongee na heshima, ili kila mmoja wetu alipe ushuru vile anavyopaswa. Wakati tunatafuta pesa ya Hustlers Fund, kwa sababu lazima hawa mahasla tuwapatie pesa ili wafanye biashara ninyi, tutapanga Hustlers Fund, na mkipata hiyo pesa mfanye biashara, mkumbuke kulipa ushuru, ndio tuongeze Hustlers Fund na tuweze kujisimamia kama watu wa taifa letu la Kenya. Na nimalizie kwa kusema hivi, Kenya wote, ile pesa mnaona tunakopa kutoka China, watu wa China saving wako na akiba. Kila Chinese, ukiona China ukilinganisha na GDP, anafanya saving ya 50. Sisi tuna save 7% of GDP. Badala ya sisi kwenda kukopa pesa ya Machina ndio tuweze kuendesha biashara yetu ama maendeleo yetu, tuanze Wakenya ndio tuweze kuomba pesa ya Wakenya na tuwalipe interest, pesa ya kuendesha serikali ya Kenya. I am looking forward to the day soon enough when we can of the people of Kenya to run borrowing from other countries. And that is what holds the future for us. I am encouraging the people of Kenya, As we work together to get our economy, I am asking every Kenyan that we must do two very important things. Each and every one of us must pay their taxes, and I have said I am going to lead sure I pay my taxes. I have already talked to the Kenya Revenue Authority. They are going to be disciplined. They are going to make sure that they are professional and they will work with every Kenyan. Hakuna biashara ya mtu itafungwa tena ati kwa sababu ya kukosa kulipa ushuru. Kila mtu atazungumziwa kwa njia na taratibu sawasawa, weze kuwa na pesa ya kuendesha maendeleo yetu. Mimi nawahakikishia kwama yale maendeleo yote yamekwama, tutazikwamua, na hiyo ni mpango yetu. Hapo ndio tunaanzia. Kabla hatujafanya mipango miradi mingine mpya, tutakamilisha zile zimeisha, zile zimekwama, ndio tuweze kutembea tukiwa wananchi wa taifa letu la Kenya. Tumekubaliana jameni? Mimi nawaomba viongozi wetu wa dini mtu an inheritance for their children's children. It is only through saving. Let us encourage the culture of saving because it is what the Bible teaches us. That is how we are going to grow this country, using our own savings instead of using the savings of others. Let me also encourage all of us. Biblia inasema ya Kaisari mpatie nani? Lakini nimemwambia ule Judas, nimeongea na yeye, ule mtu ya kukusanya ushuru. Alikuwa anaitwa nani? Zakayo, yule mtu mfupi. Niliita yeye jana, mali ya mtu ulichukua utarudisha, na yule ulimnyang'anya utarudisha, si ndio? Lakini sasa utakusanya kulingana na sheria na kwa heshima na kwa desturi mzuri. Tumekubaliana jameni? Because that's how we are going to grow our nation.